Njoo ndugu yangu, habari bwana?
Ah, safi safi, pole na kazi bwana.
Bwana, nashukuru Mungu tunaendelea vizuri, pole na majukumu mdogo wangu.
Ah, majukumu hivyo hivyo tunapambana.
Habari ya toka tarehe 25 ulipokuja kupima kwa awamu ya pili.
Ah, Mungu anasaidia bwana, kwema kabisa, sijui wewe huko.
Vipi mwelekeo wa afya yako toka ulivyokuja hapa kupima tarehe 25 kwenye ofisi ya T.R.Msigwa?
Ah, toka nianze mwelekeo wangu ni mzuri kabisa, maendeleo ni njema kabisa.
Sawa sawa. Mimi nadhani leo ni umekuja kwa mara ya tatu. Umekuja kwa mara ya tatu kwa ajili ya utaratibu wa kuja kupima kwenye ofisi zetu.
Ndio.
Umekuja kwa mara ya tatu, si ndio?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi nikusii uendelee na utaratibu wa huduma zetu ili mambo yaweze kwenda sawa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kifupi kwamba katika utaratibu wa upimaji wetu, nadhani hata siku ile kama nakumbuka nilikuambia huwa zinakuwa dakika 15 ili tuweze kujiridhisha majibu yetu ya damu.
Ndio.
Sawa, na wewe ni mmoja wa watu ambao wamepata dawa ya msaada ya T.R.Msigwa. Kwa hiyo tuendelee na ratiba zetu hapa kwa utaratibu wa kipimo, tuangalie mwelekeo wa kipimo mpaka zitakapofika hizo dakika 15.
Ndio. Sawa sawa, haina shida, shukrani.
Lakini pia nikuulize labda tokea ilivyoanza kuanzia mwanzo kwenye huduma ya T.R.Msigwa kwa dawa hii ambayo ameanza kuipata dawa ya msaada kwa T.R.Msigwa, vipi hali ya afya yako, mwelekeo ulivyo ni sawa na kwanza?
Ndio. Ah, toka nianze huduma Dr. T.R.Msigwa, afya yani imezidi kuimarika.
Unazidi kuimarika.
Ah, afya imezidi kuimarika, nipo vizuri kabisa. Sijapata msukosuko wa aina yoyote. Ya.
Basi mimi nikushukuru sana mdogo wangu, nikushukuru sana lakini pia nikushukuru kwa kuitika wito wangu.
Ndio.
Tuangalie mfumo wa kipimo chetu mpaka mwisho itakapofikia dakika zetu 15 tuweze kujiridhisha majibu yetu. Sawa ndugu yangu eh?
Sawa sawa, shukrani.
Ndio, karibu sana na tuendelee na huduma zetu mpaka mwisho.
Ya, sawa sawa.